فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Ehe, tusijifanye malaika, ndivyo tunavyofanya hivyo. Zinashushwa zile herufi zile kwamba hapa mimi naona kwenda kuoa saa 7, mke huna, na kama unaye hauishi naye muda mrefu. Chelewesha chelewesha, saa 10 ndio uende ufanye nini? Uoe. Allahu Samadu hapo yupo?
Hamna, hakuna hapo,
Waislamu yupo hapo?
hamna bwana ustazi,
Sio wewe ambaye unapotaka kuozesha au kuozesha au kuoza kuozesha.
yote yote natumika,
Mwanaume anaozeshwa, Kiswahili kigumu jamani, sisi tukaharibu hapa. Maana siku hizi ukizungumza kwenye mawaidha na watahadharisha wahadhiri, umekaa unasema jamani, Waislamu tukazane, Waislamu tukazane. Jamani, maneno haya ni Kiswahili sahihi, lakini siku hizi vijana wa 2000 wanajua ni matusi.
ndio ni kweli kabisa,
Nimeeleweka vizuri?
tena sana.
Unaona umeshupaa kwenye maiki kule, kumbe wenzako watoto wa 2000 wanacheka. Huyu mzee vipi? Mbona anazungumza matusi kwenye hadhara? Kumbe Kiswahili sahihi. Sio wewe na mimi wakati tunaozesha au tunaoza, kinakusanyika kikao cha harusi. Kile kikao cha harusi kuna mjomba, kuna shangazi, kuna babu, kuna makaka na nani. Halafu wao wanajipiga kifua, wanasema hivi, huyo mtoto huyo anayeoa au huyo anayeolewa si wako, ni wa kwetu sisi. Unavuliwa madaraka, wanapanga wao utaratibu wa ndoa. Hapa pataingia mdumange, hapa utaingia taarabu mpaka asubuhi, na bajeti inawekwa na kadhalika na kadhalika. Shehe anayekufungisha ndoa anapewa dakika 5 afungishe ndoa aondoke, ili ratiba nyingine za kumwasi Mwenyezi Mungu ziendelee. Sio sisi. Allahu Samadu yumo humo.
Hayumo.
Nimeeleweka vizuri Waislamu eh? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anasema kul huwa Allahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu Samadu, Mwenyezi Mungu ndiye mkusudiwa wa kila jambo. Kule kwenye Surat al-Fatiha unakwenda iyyaka naabudu, wewe peke yako ndo tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'inu, na wewe peke yako Mwenyezi Mungu ndo tunakuomba msaada. Ni kweli? Maana maneno pale yamekaa hivi, iyyaka naabudu, wewe peke yako Mwenyezi Mungu ndio tunafanya nini? Tunakuabudu. Wa iyyaka nasta'inu, na wewe Mwenyezi Mungu peke yako ndiyo tunayekuomba msaada. Maneno haya ni kweli? Peke yake Mungu tunamuomba msaada au tunachanganya?
Ngine kweli.
Tunachanganya eh? Haya, kama hapa hapatoshi, huku kuna vile vitabu vile tunaambiwa vile vya fiqh, vile vya mwanzo mwanzo vile sijui vina hidaya sijui ni nini sijui safina mabado fikia sijui nasema hivi, inasema hivi, kuna ufunguo wa swala.
Abade fikizi
Kuna ufunguo wa nini? Wa swala. Ukimaya Allahu Akbar, kuna maana unasema sema pale, alafu nia, alafu Allahu Akbar, alafu unasema inni wajahatu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardi, alafu inaendelea inasemaje?
Hanifa muslima
Hanifa musliman
wa maana
wama ana minal mushrikina inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi.
rabbil alamin.
Sasa tutafsiri kidogo, walau kwa tafsiri nyembamba. Inni wajahtu wajhiya, inni hakika mimi, wajahtu wajhiya, ninaelekeza uso wangu kwako wewe Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunayozungumza pale. Sikilizeni vizuri Waislamu.
Inni, hakika mimi, wajahtu wajhia, ninaelekeza uso wangu kwako, lilladhi fatara samawati wal ardi, kwa yule ambaye kwamba ameumba mbingu na nini. Alafu inasemaje?
Hanifa muslim.
Hanifa musliman. Mimi hii hanifa muslima tunaianzia kule wa inni, hakika mimi hanifa musliman ni Muislamu safi safi, yani safi salama.
Hamna.
Shehe, mbona unatuharibia utamu?
Wanajaribu, wanaunganisha.
Anaunganisha kwanza
Unatuharibia utamu na network, unaharibu network.
shida network.
Inni, hakika mimi, wajahtu wajhia, nimeelekeza uso wangu kwako, lilladhi fatara samawati wal ardi, kwa yule ambaye kwamba ameumba mbingu na ardhi, hanifa musliman, nikiwa Muislamu safi, nikiwa Muislamu. Uislamu safi wa hapa si wa nguo, sio wa kuoga mara tano kwa siku. Yani nimeepukana na ushirikina, nimeepukana na amali za kitwaghuti, nimeepukana na kila makando makando ya aina yoyote. Mtu huyu anapokuwa anasema yale maneno, amesimama mbele, anaelekea kibla. Jamani, jamani, kiunoni shekha na mizigo, kiunoni na mizigo jamani, umu umu mkononi ana mizigo, na ule mzigo alionao umenuiwa kabisa kwamba hivi, yani unavaa huu mzigo asikuone mtu yoyote mbaya, wala jambazi asikuone, wala nani asikushike, wala yani hii ukiwa umeivaa hii, yani uwe na imani kwamba hakuna jambo lolote litakalo kugusa. Waislamu tunaelewana vizuri? Yani kila nikiangalia naona kama baadhi yetu hatuelewani vizuri.
Tupo sawa, tupo sawa, tupo sawa. Naelewana hivyo.
Wengine tumefundisha darasani tunajua, tukiangalia nyuso unajua kabisa huyu kanipata, huyu bado. Hanifa musliman, mimi ni Muislamu safi. Pale unajikomment, yani unajiapiza kwa Mwenyezi Mungu hivyo, halafu unaendelea hujakoma hivyo. Hanifa musliman wama ana minal mushrikina, wallahi mimi si miongoni mwa watu washirikina. Allahu akbar. Juzi tumetoka kwa mganga shehe, mambo yangu hayaendi vizuri, sijui kuna mnani gani hapa, yani kile ninalofanya, hebu niangalizie jamaa anashusha mahesabu, kwa sababu anataka hela, mjinga wale wao ka. Halafu unashusha maeneo zile namba zile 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 zile, jirani yako wa kushoto anakukalia vibaya. Sasa ukijiuliza swali, ina maana wewe maisha yako yote huna jirani wa kushoto? Wewe umekaa na jirani wa kulia tu. Kwa hiyo qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan, sifa zote hizi. Halafu inakuja hii aya, inni wajahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardi, mpaka mwisho,
Say 1 2.
mpaka mwisho.
Say 1 2.
Wallahi, ilipokuja hii kalima ya la ilaha illa Allahu illa Allahu, basi Mwenyezi nani, makafiri waliokuwa najua lugha ya Kiarabu, waliokuwa najua maana hii ya maneno ya la ilaha illa Allah inakuwaje, wakawakataa mitume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam. Alkhawfu min Allahi aljalil, Kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii inafika mahala adhana inatolewa. Tuzungumze maneno madogo madogo ya kawaida, wa makubwa makubwa tuyaache. Allahu akbar, Allahu akbar, maana yake Mungu mkubwa, Mungu mkubwa. La ilaha illa Allah, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Mabwana, hayya ala sala, jamani njooni twende kwenye ibada. Hayya ala alfalah, njooni twende kwenye kufaulu. Wewe unaambiwa njoo twende kwenye ibada, njoo twende kwenye kufaulu. Wewe ndio kwanza unauza na kununua, wewe ndio kwanza upo kwenye mazungumzo. Tumeona vizuri Waislamu. Uoga, maana hofu ni kila kisi kinini Kiarabu. Uoga na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule atakayekuwa na hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo ni mcha Mungu. Sasa utajipima vipi? Jiangalie maneno ya Mwenyezi Mungu, matendo yake na kadhalika, yanauathiri vipi moyo wako? Kuna itimai leo Kongo, watu watatu wanne watano, watu wako mitaani, watu wako mitaani, hofu ya Allah haipo. Njoo katika kufaulu hapa, unafaulu katika ibada ya sala, kuna kufaulu. Watu wanaona kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye amejaliwa kufaulu akaonekana wazi. Haya masala tunayozungumza ni masala ambayo tunatakiwa tuyafuatilize vizuri na tuyafanye. Hilo la kwanza, alkhawfu min Allahi dalil. La pili, wala amal bitanzil, kufanyia kazi uteremsho Qur'ani. Qur'ani ni kitabu cha Allah. Qur'ani ni mkataba baina ya Mola na waja. Qur'ani ndio kuna maelekezo yote ya kuoa na kuolewa, ya kufanya biashara, kuuza na kununua, muamalati wa watu na kadhalika. Qur'ani na hukumu ina kwamba anayefanya hivi ahukumiwe kadha, anayefanya vile ahukumiwe kadha. Qur'ani kuna maelezo ya waliopita kwamba waliopita walifanya moja mbili tatu, kilichowakuta ni hiki. Kuna historia na kadhalika. Qur'ani inatupa bishara kwamba ukifa ukitengeneza mazuri ukayatenda mema, kule utakutana na mazuri. Miongoni mazuri ni kuingia peponi. Seme amin.
Amin.
Na yenyewe inakuwa ngumu. Tuseme amin.
Amin.
Maswala mabwana, tuko hapa kwa mpango wa kuingia peponi.
Kweli.
Yaani kilichotuleta hapa mpango maalumu ni kuingia peponi. Tukisema tuseme amin, tuseme kwa sauti na bashasha na hamu. Peponi kuna hurul ain, mahurul ain, wake wanawake wazuri. Unaona watu waliofurahi furahi nyuso eh? Peponi kule hakuna ila wachache miongoni mwetu sisi. Na hata ukisoma afadhali, hata mwingine ukisoma kitabu hakijui, hawezi. Na anaitwa Abdallah, anaitwa Musa, anaitwa Hasani. Ukimpa kusoma Qur'ani ni majanga. Mabwana, tusibongopeane. Peponi haingii mjinga. Peponi mjinga haendi. Soma kitabu cha Mwenyezi Mungu vizuri.